Wachache kutoka hapa Afrika, lakini wengi ni kutoka Ulaya, ndio ambao wengi nimekuwa nikipokea hizo CV zao. Wa hapa Tanzania ambao ni wa local kabisa wa Tanzania sijapata hata moja, na pia ambao wapo hapa Tanzania wanafundisha pia sijapata hata moja. Nimekuwa nikipata wa nje, wa Ulaya na wa Afrika hapa hapa, lakini nje ya Tanzania. Sisi tunahitajia kocha ambaye ana experience ya ligi yetu ya Tanzania na pia ana experience ya overall Africa, kwa sababu hata tukipata nafasi ya kushiriki international competition kama Champions League au CAF Confederation, awe anayo experience ya kupambana huko ili atuweze kuweza kupambana na timu kwenye mashindano yote. Hata kocha mwenyewe anapenda kufanya kazi na Azam. Hata kocha yote ukimuuliza, ukimpa opportunity ya kufanya kazi na Azam, anakuwa yuko tayari kufanya kazi na Azam kwa sababu kila kitu sisi tunacho. Kwa hiyo hakuna kocha anayekuwa anakataa kufanya kazi na Azam. Kwa hata Mwinyi Zahera mwenyewe anaweza kuwa anapenda kufanya kazi na Azam, lakini kwa wakati huu hatuwezi kufanya naye mazungumzo kwa sababu yeye yuko bado na Yanga, hatuwezi kuanza mazungumzo naye. Yeye bado ana klabu yake, tunaheshimu Yanga, tunamheshimu yeye na mikataba yake. Hatuwezi kufanya swala hilo sasa hivi. Na sio kwa yeye, kwa yoyote pia ambaye ana mkataba na timu yake, hatuwezi kuanza mazungumzo naye.
Abdul Karim Amin huyo maarufu kama Popat, ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC.